Wajua mwanetu, wewe ni familia yetu, lakini pia ni damu yetu, na pale ambapo tunaona kabisa unapotea Zigilibwai, ni jukumu letu sisi kukuchana. Sawa, mke wako yupo kwao, umemfuata mara kadhaa, amegoma kurudi, ni sawa, na umeamua kuviacha, ni sawa kabisa. Lakini Zigilibwai, unapaswa utambue kwamba wewe una mtoto tayari na ni mwanafunzi. Haya, kwa nini usichukue maamuzi mengine ukaoa mwanamke mwingine ili kusudi aje afanye kazi ambazo mke wako angezifanya? Kwa sababu mtoto wako yule kuna muda anatoka shule anakuta vyakula hamna, anatoka shule anakuta vitu bado yani havieleweki. Yani atoke shule afike nyumbani apike yeye, unafikiri hata darasani atafanya vizuri huyo mtoto? Ni kitu ambacho hakiwezekani Zigilibwai. Kwa unachopaswa kukifanya, kwa sababu mke wako amegoma kurudi, unapaswa kuoa mwanamke mwingine ili aje akave hii nafasi. Mtoto yule akiwa darasani afocus na masomo, sio ana focus masomo dakika hiyo, ana focus tena kwamba akitoka shule anafika nyumbani anaenda kupika. Oa mwanangu, yani hii ni kwa sababu hii unampa faida mtoto wako, lakini pia hata wewe mwenyewe kazi zako baadhi unaenda mishemishe, unakuta tayari amesharekebisha kila kitu. Utawaza mangapi? Uwaze kutafuta hela, uwaze kupika, umwaze mtoto wako, uwaze ada yake. Ah, oa, tafuta mke, oa kwa lengo la yeye kumsaidia mtoto wako. Basi Richard, au unasemaje?
Ndivyo ilivyo. Na kingine cha kuongezea, sisi tunaishi kama ndugu, sawa? Tunapokuelekeza basi tuelewe, sawa? Kwani wewe umeshindwa kitu gani kufanya maamuzi? Angalia mtoto, jana tu nimekutana naye, kaniambia ba mdogo, naomba hela nipitie pale dagaa. Mimi mwenyewe nilijiona aibu.
Wanangu, kweli mimi niwaambie, yani kwenye maisha yangu mimi sijawahi kufeli. Hata mwanamke umpende vipi, hata umpende vipi mwanamke anakuja kurubuniwa na kitu kidogo. Na kama kila kitu mimi nimempa, nimegharamia mapenzi, nimegharamia kila kitu, shida zote zake zilikuwa ni za kwangu, lakini aishi leo hii. Oh, mwanangu, mapenzi hisia. Hakuna mwanamke nilikuwa nampenda kama yule, ila vishawishi na maneno vinasababisha mimi mke wangu anaenda kwao, tena natumia kunitoroka, ananiachia mtoto mdogo yule, na mimi nimeamua kuahirisha maisha yangu yote yawe ya kutumia konyagi tu basi. Amini Mbuni, mimi sikufichi na Richard, mimi nimefanya mengi mazuri sababu ya yule mwanamke, mengi mazuri sababu ya yule mwanamke. Mimi nimegombana hadi na marafiki, ndugu, jamaa sababu ya yule mwanamke, ila kichwa chake kikawa kibovu, akaanza kusikiliza maneno ya watu. Alishindwa kuongeza za kwake, akaongeza za wale wa kwake. Mpaka leo hii ameniacha sioni mbele wala nyuma, na sintokuja kupenda tena tofauti na kumpenda Konyagi. Acha nilewe.
Hebu zingatia ushauri wetu Zigilibwai. Yaani sisi tunavyokuthamini na tunavyokujali hatutaki uharibikiwe. Kwanza elewa, ukishaoa Zigilibwai, wewe mwenyewe kuna vitu utakuwepo tayari umejirahisishia binafsi yako tu wewe mwenyewe, si ndio bwana Richard?
Mm.
Kwa hiyo hebu lakini pia punguza hivi vitu. Yaani hivi vitu unasema huyu ndio wewe mke wako sijui ni na nini, ni uongo. Hivi vitu vinaenda kudhoofisha mwili wako, lakini pia utaonekana kituko. Yaani utaonekana kituko Zigilibwai.
Alafu na mtoto atalelewaje?
Ehe, haya ukiendekeza hayo madude na mtoto naye unafikiri atakuwepo katika hali gani? Oa Zigilibwai, zingatia tulichokuambia. Yaani kaa fikiria, oa mwanamke mwingine. Mke wako kagoma kurudi, lakini pia elewa mtoto yule anahitaji kupata malezi. Fanya hivyo.
Ukisema mke wako awe pombe, atakuwaje mtoto? Hamna, unakosea ndugu yangu.
Oh, wanangu, mimi nimewaelewa sana, lakini kwenye kodi kama hizi sio za kukurupuka. Mbuni, Richard,
Yes.
Hii kodi sio ya kukurupuka, ila kwa sasa one day yes mwanangu.
Oa baba, baridi.
Haya.
Ila sasa mapenzi hisia.
Sawa.
Kuna kwenda kuna kurudi. Hakunaga biashara isiyokuwa na hasara.
Amina.
Ndio maana sasa hivi unakuta kuna madanga. Unaweza kuwa mwanamke ameficha makucha ukajua umeoa unayempenda, kumbe naye tai ya mandazi. Tulia sasamba.
Umesikia? Umesikia?
Kibati.
Oa, zingatia ushauri.
Zingatia.
Yuko wapi?
Nani?
Zingatia ushauri ambao tumekupa hapa.
Ah, nikajua zingatia mtu.
Na sio kesho tuamke kwako useme hakuna kitu ambacho tulizungumza wewe na sisi.
Tumekaa kitako, tumeinua kitako.
Oa zile. Wewe Zigiribwai.
Mashine.
Katulie geto mwanangu, nenda katulie.
Baridi wangu, mimi naenda kula utavu geto na mwanangu afunisha mwandalia mafekecho ya kwenda.
Haya, nenda sasa.
Kwenye maisha unaweza ukapenda mwanamke mweupe ukajua taloni nyeupe,
Kumbe
ila ndani yake kuna roho ya chui.
waona tutaulije, tuoe weusi tuache weupe.
Tutafute weusi ambao wana sura ya hekaheka kama Zigiribwai mashine. Sura ya hekaheka, mwili wa matumizi, miguu ya kutafuta hela.
Oh, yani huyu mpaka afike safari sio leo, maana hatua moja mbele, hatua tatu
Kibati.
Na sidhani kama huyu hata kama
nyuma.
Oa nye.
kama anajitawala.
We.
Siwezi kujitawaza kwa hiyo.
We.
Kujikojolea. Hey!
Ile mbwa.
Sawa sawa.
Simu naita.
Huyu anaharibikiwa sio muda, tukimwachaniza huyu.
Halo.
Sasa sisi ambacho tunazingatia, tuzingatie yule mtoto.
Na huyu hapa yani apende asipende inabidi ili yule mtoto awepo kwenye mazingira mazuri.
Halo. Nipo kwenye kikao hapa ya Mama Samia, nitakupigia baadaye.
Yaani haiwezekani aende vikao tena.
Ikulu baridi.
Huyu tusipokuwa naye makini sisi kama jamaa zake anaenda kuharibikiwa.
Tena sio kuharibikiwa tu, anaenda kuisha hadi kupoteza maisha.
Halafu haitakuwepo ile thamani ya urafiki ikiwa tutamuacha aishie katika ile hali. Live kabisa mimi nakuchana.
Tumsaidie.
Na huyu inabidi Yani inabidi tupambane aoe mwanamke mwingine.
Tujitahidi sana. Bora.
Sema nini mwanangu? Mimi ngoja nikuteme, ngoja niingie hivi kwanza jobu. Kuna dogo nimemwachia niangalizie mazingira. Kwa hiyo nataka nikamtoe.
Sasa mimi ngoja mimi mwenyewe nipite hivi.
Haina noma mwanangu.
Shikamoo ba mdogo.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Salama ba mdogo.
Mwanangu njoo ukae. Naona leo una furaha sana mwanangu kipenzi, njoo ukae kidogo.
Ba mdogo, naomba hela nikanunue vitafunio sokoni.
Sasa mwanangu hapa hali yenyewe ishakuwa shida hii mwanangu. Ila jana katika pilika pilika kuzunguruka nikajikuta nina kiasi kichache. Unajua jana bwana nimepambana pambana mwanangu.